Huu ni mchezo mchafu na usaliti. Kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine. Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki. Nauita mchezo mchafu, ila siku kuchezea na rafu. Asa wakumpenda nani, nani wakumuamini? Maana siri za ndani ndani zatoka hadharani. Mchezo mchafu, mchafu, mchezo mchafu, mchafu, mchezo mchafu, mchafu, mchezo.
Eh?
Mume wangu,
Naam.
najua tabia za mdogo wako sizielewi. Unaziona, lakini
Yaani sielewi.
tabia za mdogo wako ni mbaya sana. Kwanza haniheshimu mimi pia yake, ananidharau. Yaani mdogo wako ndio mimi wa kunichukulia vitu vyangu, nguo zangu, madira yangu yote anachukua anavaa. Wakati mwingine anachukua anaenda nayo huko, nikishatafuta nguo nataka kuivaa sioni. Haniheshimu, ananidharau, ana kiburi. Wakati mwingine nikimwambia nichukulie mtoto wangu nishikie, hataki.
Sasa matoto, hiyo tabia imeanza lini? Ina muda mrefu ndio imeanza sasa hivi?
Ina muda sema tu mimi nilikuwa na nyamaza tu nasikilizia nione huyu mtoto atabadilika, lakini ndio imezidi, imezidi hasa imezidi.
Coach, huyu ni mke wangu. Kama nilivyoeleza kwenye simu, changamoto tunazozipitia, ila nimekuja naye labda atakuelewa wewe, maana mimi anashindwa kunielewa kabisa.
Mama, tatizo nini?
Kocha, huyu ni mume wangu
Sawa.
na ninampenda sana,
Na mimi najua hilo.
pia na malengo naye.
Sawa.
Tunatarajia kuwa na watoto, tuwe na familia, lakini tatizo linakuja, hapalaliki nyumbani, hapaliki.
Kweli kabisa.
Tukilala tukiamka ni ngumi ngumi, yaani nyumba yangu imetawaliwa na sheria za ngumi. Nachoka kama mwanamke, namhitaji lakini simpati.
Oya sister. Bro. Nini? Sasa nini hujui au? Uko shule mimi napaa.
Kwa ile hela nilokupa jana yote umemaliza?
Sasa ile yenyewe hela kidogo kabisa, ni jana yenyewe nimejibana bana tu kidogo dereva ni njaa, hela hata haijatosha.
Kwa matatizo sana mjini.
Nipe bwana niondoke mimi.
Wewe utakuja kunitoa roho wewe. Hebu shika.
Ndio yenyewe ndio.
Huyu ni mwanamichezo. Na mchezo wake ni bondia, yeye ni bondia. Katika utaratibu wetu wa maboxers, ili bondia awe fit, lazima awe na stamina. Yaani afanye mazoezi na mazoezi yake aweze kuyalinda. Na analindaje mazoezi? Na ndio maana nilijaribu kumwelezea kwamba unaweza kukutana na mama nyumbani kwa wiki mara moja ili awe fit. Na hii sio kosa lake yeye. Kama mimi unaomba unisamee mimi kwa sababu mimi ndo mwalimu na mimi ndio huwa nawapanga mabondia, sio yeye tu. Mabondia wote ndivyo utaratibu ulivyo.
Kocha samahani, naomba nikuulize kitu.
Niulize mama.
Una mke si ndio?
Hey, nani mama yako na nampenda sana.
Umeshawahi kupenda?
Sana.
Unazielewa hisia za mapenzi jinsi zilivyo? Sasa how comes naweza kuwashauri mabondia wenu eti wakutane na wanawake zao mara moja kwa wiki?
Si unaona?
Mke wangu. Hivi umemuelewa?
Sijamuelewa, nakwambiaga sana. Umejionea mwenyewe. Umeona? Huwa navumilia sana mimi. Ukishinda naye sasa ndio mtihani. Hapo alipo kwanza ana mimba.
Eh?
Eh?
Eh.
Atachagua mapenzi au ngumi zake.
Hapana, usifikie huko kwa sababu huko nakufikia ni adhabu unayompa.
Lakini mimi nampenda, nafanyaje? Nashindwa kuvumilia.
Mke wangu, kama unanipenda inatakiwa unielewe. Ukichukua maamuzi kama haya inakuwa yani unanionyesha kama vile hunipendi.
Nisije nakawa nakaa hapa nasema ni ngumi ni ngumi, kumbe kuna other side chicks yuko nje, mimi sielewi.
Hapana, usifikie huko. Wala hayo ni mawazo mengine kabisa kwa tofauti. Ninavyomjua mimi mwanangu, bondia yangu hana mambo hayo. Hana mambo ya ajabu ajabu. Anakupenda sana, lakini huu ni utaratibu tu ambao amepewa na mwalimu, na jimu hii inasema lazima bondia awe hivyo kwenye utaratibu huo. Wala usifikie huko. Kumbuka hawa ndio protect yako ya maisha, ambao huyu akiwa yuko vizuri, basi hata nyinyi maisha yenu yatakuwa yako vizuri zaidi. Mimi nadhani nataka niwape tu hata dakika mbili hapo mkae kwanza, niyafikirie haya, kae natoka kidogo nikirudi hapa. Vipi? Mbona uko hivyo? Una nini?
Hivi nilikuwa kuniuliza nina nini?
Ni vibaya kuuliza una nini? Sababu naona umekaa hapa naona kama una mawazo na nini.
Ni kweli nina mawazo. Na hayo mawazo unayasababisha wewe, afu unauliza una nini? Unaweza kuniuliza kwa swali kama hilo na nini? Kweli saundi mwangu unaweza kuniuliza swali kama hilo? Kumbe ni mwalimu mzuri sana eh? Yaani kwa mimi ni mwalimu wa ngumi tu. Kumbe ni mwalimu hata ndoa. Ndoa za watu. Ila wewe sio mwalimu wa ndoa yako. Saundi mume wangu hivi nina kasoro gani? Hebu niangalie nina kasoro gani?
Mbona mawazo, una maswali magumu leo vipi?
Nataka ni kusoma maswali, nataka tu niambie nina kasoro gani? Nina kasoro gani? Eh? Au ni sehemu gani ambayo mimi nimekosea? Niambie, yaani nataka uniambie mambo labda kuna sehemu huenda nimekosea.
Mimi sikuelewi wewe. Unasema nini?
Hivi ni kweli unielewe?
Hii hujai kuniuliza maswali magumu kama hayo.
Saundi unielewe mimi ninachomaanisha? Una siku ngapi hujalala humu ndani?
Unataka nini? Wewe unataka nini?
Hujui ninachokitaka kutoka kwako. Hivi mwanaume wewe kama mimi ni mke wako hujui ninachokitaka?
Kitu gani umekikosa kwangu?
Una siku ngapi hujalala humu ndani? Ah, nijibu, una siku ya ngapi hujalala humu ndani?
Sikiliza mwanamke. Mimi niko busy na mambo yangu na niko busy kwa sababu ya maisha yetu. Ili swala la kulala humu ndani, wewe unaona mwenyewe kila siku nimetoka nahangaika naenda kwenda huku narudi huku nafanya hivi ili maisha yaende. Yaani wewe unataka tu mimi niwe nalala tu humu ndani basi wewe unasikia starehe. Mimi nimejenga nyumba hii ya watoto na watoto kama hivi naona wanaenda shule vizuri kila kitu. Kuna kitu gani ambacho wewe unaona hapa unakosa?
Tulia. Wewe unatambua kama mimi natembea na Shalaiza? Yaani muda mwingine anatoroka shule kwa ajili ya Shalaiza anakuja hapa kwa Shalaiza. Afu kinachofanya utembee na Shalaiza ni nini?
Bahati mbaya.
Bahati mbaya eh?
Bahati mbaya unajitoa fahamu. Aisee, nitakuumiza. Sina mazoea na Shalaiza. Yaani sitaki ujinga kwa Shalaiza. Nampenda mpaka naumwa. Sasa nakupa onyo. Nakupa onyo. Nakupa onyo. Iwe mwanzo na mwisho kutembea na Shalaiza na kutia kwa toza zako hizi kwa Shalaiza.
Yaani mimi silali ndani kwa sababu yako wewe. Nahangaika kwa maisha yalivyokuwa magumu na kwenda huku na huku na huku ili watoto waweze kuishi maisha mazuri. Unataka mimi niwe nalala humu ndani? Ndio wewe utajisikia raha kabisa, si ndio?
Sio hivyo mume wangu. Kumbuka mimi ni mke wako na ninakuhitaji. Wewe ni mume wangu. Mimi sije kuangalia ma TV mwana kukulinda.
Mimi kwani sikuhitaji wewe?
Mimi sio mlinzi wa nyumba yako.
Mimi sikuhitaji wewe. Ungekuwa humu ndani ya nyumba. Mbona nipigia makelele makelele wewe? Hebu nenda zako bwana huko. Yaani kila siku makelele tu makelele kila siku.
Umeondoka umeenda kule far away, mateso hali ni mbaya, shida nazo zinafana everyday, kwa misoto hali ni mbaya, maumivu makali kiwembe ndo rafiki, ni upofu misongo mawazo haya nishi, nalo pepo logo vina pombe ndo rafiki.
Iwe mwanzo na mwisho kutoka kimapenzi na Shalaiza. La sivyo, nikigundua. Sio nitumbulia macho kabisa kuku ataka kufa. Nikigundua na I say ninakuua au nakukata miguu na mikono yote hii uwe kilema. Umenielewa? Pua kagongole, pusi mkubwa wewe. Kisa mzuri atakuletea ujinga ujinga na kuharibu sura ya ushenzi wewe. Alafu sasa sikia. Usije kwambia Shalaiza kama nimekulimiti. Na usije kumwambia mtu yeyote. Choko tembea.
Huu ni mchezo mchafu na usaliti, kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine. Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki. Nauita mchezo mchafu, ila siku kuchezea na rafu. Asa wakumpenda nani nani, wakumuamini? Mana siri za ndani ndani zatoka hadharani. Mchezo mchafu mchafu,